Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watoto wa Mungu. Mungu ni mwema kila wakati. Tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu. Ni wakati mwingine ambao tunakutana mahali hapa, tunakutana online, lakini ni kama vile tunakutana uso kwa uso. Ni teknolojia ambazo Mungu ameturahisishia ili tupate kukutana. Maombi hayana umbali, bali pale popote unaposikia, manake ujue kwamba Mungu. Hebu hapo hapo ulipo, ndugu zangu mlioko YouTube ukisikiliza tafadhali share, lakini hata Facebook share na wenzako pia kile kitu ambacho Mungu anatupa hii nafasi tuombe. Hatuombi kwa ajili ya maisha yetu tu, bali tunaomba hata kwa ajili ya maisha ya wengine. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama nakuja mbele zako, najiachilia mikononi mwako, mimi mtumishi wako nisiyestahili, lakini nakabidhi masikio yanayokwenda kusikiliza na macho yanayokwenda kutazama, e Bwana, wauone utukufu wako Mungu, wasiusikie utukufu wako Mungu, wakusikie ukitenda, e Bwana, na imani yao ikafunguke, waone kwamba kile ambacho kinaombwa ndicho kinachofanyika. Neno lako linatuthibitishia uaminifu wako, nasema kwamba hakuna mtu ataomba mkate alafu apewe jiwe, wala ombe samaki apewe nyoka, kwa kuwa wewe ni mtakatifu sana. Chochote tunachoomba ndicho unachokifanya, e Mungu Baba. Ninalibariki jina lako, ninakutukuza, ninakusifu na kukuinua, kwa sababu wewe ni mwema sana na umekusudia mambo mengi na makubwa, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana Mungu hai. Bariki kila sauti, kila kinywa kitakachoinuka. Mtu huyu ambaye anaomba, inawezekana anajisikia upweke, anajisikia utupu ndani mwake. E Bwana, ninaomba ukaguse maisha yake, ukamfanye kwa upya kabisa, katika jina la Yesu Kristo naomba kuamini na kushukuru, amina. Basi tutasoma neno kupitia Zaburi ya 88. Sijajua tutaishia wapi. Ina mistari kama 17 hivi. Sijui kwa nini Mungu ameachilia mzigo mpaka hapa nasifika sehemu ya kurekodia. Nilikuwa sina kitu, ila nilikuwa najua kwamba naenda kurekodi maombi, lakini hapa nilipofika nikawa nasikiliza wimbo wa kuabudu. Nimemwambia hata kameramani wangu, nikamwambia yani sikuwa na kitu kabisa, lakini wakati naabudu ndipo Mungu akaanza kunisemesha kwa habari ya huu mstari. Ndio nikaona dira ya maombi ambayo Mungu anataka niombe, anataka tuombe kwa ajili ya nini. Na huwa anasema sio naomba, ila tunashirikiana kuomba. Ndio mfumo ambao huwa nautumia. Naomba na wewe omba. Ingia kama uko kwenye chumba chako cha ndani, kama ni baadaye utapitia, lakini hakikisha unakaa mahali pako pasiri na kulia na Mungu. Anasema kwanza mstari wa kwanza sema, E Bwana Mungu wa wokovu wangu, mchana na usiku nimelia mbele zako. Maombi yangu yafike mbele zako, utegee ukelele wangu sikio lako. Maana nafsi yangu imeshiba tabu, na uhai wangu umekaribia kuzimu. Nimehesabiwa pamoja nao washukao shimoni, nimekuwa kama mtu asiye na msaada. Miongoni mwao waliokufa nimetupwa kama waliouawa walalao makaburini. Hao ambao wewe huwakumbuki tena, wametengwa mbali na mkono wako. Mimi umenilaza katika shimo la chini, katika mahali penye giza. Mahali penye giza. Anasema katika mahali penye giza vilindini. Ghadhabu yako imenilemea, umenitesa kwa mawimbi yako yote. Wanijuao umewatenga nami, umenifanya kuwa chukizo kwao. Nimefungwa wala siwezi kutoka. Jicho langu limefifia kwa ajili ya mateso. Bwana, nimekuita kila siku, nimekunyoshea wewe mikono yangu. Wafu je, utawafanyia miujiza? Au waliofariki watasimama na kukuhimidi? Au uaminifu wako katika uharibifu, miujiza yako itajulikana gizani? Au haki yako katika nchi ya usahaulifu? Lakini mimi nimekulilia wewe Bwana, na asubuhi maombi yangu yatakuwasilia. Bwana, kwa nini kuitupa nafsi yangu na kunificha uso wangu? Zaburi hii mwandishi anaonyesha kabisa kwamba anajiona aliyetengwa kama Mungu amemsahau, na hamfichi Mungu, anamwambia ukweli. Anasema wazi kwamba najisikia kufa kufa.
Kila nikijitathmini sijioni kwamba nini, yaani maana yake amefika mahali kwamba inawezekana angesema mbele ya waumini wenzie kwamba mimi najihisi nimetengwa na Mungu, wasingemwelewa, wangempa faraja. Sasa ni kiwango, yani ni zaidi ya faraja anachohitaji. Anahitaji Mungu amuone, anahitaji Mungu amuone. Anasema, anafananisha kwamba anajifananisha na aliyekufa. Kwa nini? Maanake ndiyo hali anayopitia, akijitathmini ndani ya moyo wake, ndani ya maisha yake, akipiga hesabu uchumi wake, akipiga hesabu ndoa yake, akipiga hesabu mahusiano yake, akipiga hesabu namna anavyothaminika, inawezekana ni kanisani, kwenye familia, anajiona mtu aliyekufa na hataki kupretend mbele za Mungu. Kuna watu huwa wana pretend, wanaigiza hata akisogea mbele za Mungu, lakini ibada iliyo kubwa ni vile kwenda kama unavyojisikia mbele za Mungu. Anasema, e Bwana Mungu wa wokovu wangu, mchana na usiku nimelia mbele zako, maombi yako yafike. Anasema maana nafsi yangu imeshiba tabu. Inawezekana imeshiba matusi, imeshiba kashfa, imeshiba malalamiko. Hafichi, hafichi, hajifichi mbele za Mungu, anamwambia wazi kabisa. Nataka tuombe, tumimine mioyo yetu, watoto wa Mungu. Tuna nafasi ya kumlilia Mungu. Bwana ametoa hii nafasi ndani mwako, wewe unajisikiaje? Anasema, lakini mimi nimekulilia wewe Bwana, asubuhi maombi yangu yatawasilia. Bwana, Bwana, kwa nini kuitupa nafsi yangu na kunificha uso wako? Nateswa mimi hali ya kufa tangu ujana. Sasa angalia anachosema mstari wa 15. Anasema nateswa mimi hali ya kufa tangu ujana. Nimevumilia vitisho vyako na kufadhaika. Hasira zako kali zimepita juu yangu. Maogofyo yako yameniangamiza. Maogofyo yangu yameniangamiza. Sasa nini? Maana yake huyu mtu anachojihisi, anahisi hata kama vile anajihisi kupigwa na Mungu. Anajifikiria hata dhambi kwamba labda inawezekana ni dhambi imechanganyika hapo, dhambi nayo imechanganyika hapo, dhambi nayo labda imechukua nafasi. Achilia moyo wako mchana wa leo, wakati huu, sijui unaposikiliza ni muda gani, lakini mimi nakurekodia huu mchana. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama ninakuja mbele zako Mungu, ninaumimina moyo wangu mbele zako e Bwana. Sijioni e Mungu, kuna wakati najitafuta sijioni, kuna wakati najitafakari sijioni, kuna wakati natafakari sioni kile ambacho unaweza kukifanya e Bwana. Tazama e Mungu, najiona kama mtu niliyekaribia kufa, nimejaribu njia zote sioni mpenyo e Bwana. Bwana Mungu mwenye mamlaka, ninaomba unisamehe ikiwa ni dhambi e Bwana, ninaomba unirehemu. Inawezekana nahukumiwa kwa haki, inawezekana nahukumiwa kwa haki e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti mwana Mungu. Riba sakata ramakata riba shata ramasikata ramakata masakata ramakaria manda ramasika. Endelea kuomba mtoto wa Mungu, endelea kuomba mtoto wa Mungu. Paza tu sauti, omba. Paza tu sauti, omba kutoka ndani ya moyo wako, kutoka ndani ya moyo wako. Mimi na moyo wako, mimi na moyo wako, mimi na moyo wako, mimi na moyo wako. Kama umefungua hiki kitabu cha Zaburi ya 88, unaendelea kumimina moyo wako katika jina la Yesu Kristo Mnazareti mwana Mungu. Hali yako naiona, usipretend mbele za Mungu. Wapo watu wametutukana, wapo watu tuliowategemea wametuacha. Anasema hata watu ambao wangenipa msaada umenitenga nao, e Bwana. Ndicho anachojisikia yeye. Ndani mwako kuna nini? Riba sakataramaka mashataramasikiti ripo sikataramakatarabakarya riapa sakataramakate ripo sikataramakaria madaramasika. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti mwana Mungu hai, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti mwana Mungu hai, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti mwana Mungu hai. Mtoto wa Mungu omba tu, mtoto wa Mungu omba tu, mtoto wa Mungu omba tu. Bwana anasikia, Bwana anasikia, Bwana anasikia, Bwana anasikia, Bwana anasikia. Omba tu mtoto wa Mungu, omba tu mtoto wa Mungu. Mimina tu moyo wako, mimina tu moyo wako, mimina tu moyo wako, mimina tu moyo wako, mimina tu moyo wako. Bwana anasikia, Bwana anasikia, Bwana anasikia. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti mwana Mungu. Una mapito umepita, mama uliyepita, tumbo lako halifunguki, umetukanwa hata matusi mengi, umekashifiwa kashfa nyingi, umenenewa maneno ya namna yoyote ile.
Mimi na moyo wako mbele za Bwana, mimi na moyo wako mbele za Bwana, mimi na moyo wako mbele za Bwana, mimi na moyo wako mbele za Bwana. Yamenizunguka kama maji mchana kutwa, yamenisonga yote pamoja. Mpenzi na rafiki umewatenga nami, nao wanijuao wamo gizani. Baba Mungu mwenye mamlaka, Baba Mungu mwenye mamlaka, nisaidie mimi na msaidie huyu ndugu anayeomba pamoja nami. Ninaomba msaidie Bwana, giza lililomfunika, giza lililomtia upweke, hali iliyomtia upweke, amejiweka gizani, yupo gizani. E Bwana, Bwana tunahitaji huruma yako, huruma yako ikamtoe, huruma yako ikamtoe, huruma yako ikamtoe, huruma yako ikamtoe. Tazama, Ibilisi amefanya sherehe kwa ajili ya mapito anayopitia, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti mwana Mungu. Likaramasikiti mashataramasika taramasike robo shataramasika, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti mwana Mungu. Omba tu mtoto wa Mungu, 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 mtoto wa Mungu, omba tu mtoto wa Mungu, omba tu, omba tu katika jina la Yesu Kristo Nazareti mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Lia mbele za Mungu, anasikia, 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 anasikia. Unajisikia uchungu, achilia tu mbele za Mungu. Unajisikia kuumia, achilia tu mbele za Mungu. Unajisikia kutengwa, achilia tu mbele za Mungu. Unajisikia Mungu yuko mbali nawe, kama amekutenga, kama amekuacha, achilia tu kilio mbele za Mungu. Wewe achilia tu moyo wako, funguka tu moyo wako, fungua tu moyo wako, fungua tu moyo wako, fungua tu moyo wako, katika jina la Yesu Kristo Nazareti mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana usikie, e Bwana usikie, usikie kutoka katika kiti chako cha enzi, usikie e Bwana, e Bwana usikie, e Bwana usikie na kutenda, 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 e Bwana usikie na kutenda. Bwana anakusikia, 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 anasikia. Machozi yako sio bure, machozi yako sio bure. Machozi yako sio bure, machozi yako sio bure, machozi yako sio bure. Bwana anayasikia, Bwana anayasikia, Bwana anayasikia. Umetengwa kiasi cha kutosha, umetukanwa kiasi cha kutosha. Toa sadaka ya matusi, hayo matusi na kashfa yamimine mbele za Mungu, yageuze kuwa sadaka mbele zake, yageuze kuwa sadaka mbele zake. Yaorodheshe tu kama uko sirini, kama umekaa peke yako, yaorodheshe tu. Mwambie Bwana hata siku ile, mwambie Bwana hata watu wale, hata siku ile ilikuwa hivi. Mwambie tu Bwana, sema naye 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 tu Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Sema naye tu Bwana, sema naye tu Bwana, mimi na moyo wako, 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 kwa kiwango kifaacho, katika jina la Yesu Kristo. Sema naye anakusikia, sema naye anakusikia. Kama kifua chako kimejaa, amesema maana nafsi yangu imeshiba tabu, nafsi yangu imeshiba tabu, nafsi yangu imeshiba matusi, nafsi yangu imeshiba dhiki, maana nafsi yangu imeshiba hata dhambi, unapitia kwenye dhambi. Nafsi yangu imeshiba kukataliwa, nimekosa kibali mbele za watu, kila ninalolifanya linaonekana ni baya. Nafsi yangu imeshiba tabu. Rikaramakataraba ribashataramasiki rikorobosikatarabaka mashataramasika rikaramaseke. Ni wakati wako, jiachilie mbele za Mungu, jiachilie tu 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 mbele za Mungu. Anasema mstari wa 14, Bwana, kwa nini kuitupa nafsi yangu na kunificha uso wako? Maana yake anaona kwamba Mungu kama amemtupa na hataki kuficha.
Tatizo ni kwamba mtu mwingine anaona kama Mungu amemtupa, alafu na yeye anajitupa. Lakini hapa ni mtu ambaye anahisi Mungu amemwacha, lakini yeye anamlilia hivyo hivyo, Mungu nahisi umenitupa, Mungu nahisi uko mbali, Mungu nahisi uko mbali, Mungu nahisi uko mbali, naona kama umenificha uso wako sikuoni, na kutafuta e Mungu, na kutafuta e Mungu, na kutafuta e Mungu. Leo nakutafuta hata kwa machozi, hata kwa gharama ya machozi na kutafuta e Bwana, ikiwa ni gharama ya toba na kutafuta e Bwana, na kutafuta e Mungu mwenye mamlaka. Uso wako umeuficha wapi? Uso wako umeuficha wapi? Sauti yako imefichika wapi? Inawezekana hata ni mtumishi, ulikuwa unamtumikia Mungu vizuri tu, ulikuwa na mawasiliano na Mungu vizuri tu, lakini sauti imefichika. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti mwana Mungu, uso wako uko wapi e Bwana? Natamani kwenda na wewe zaidi, natamani kukutumikia zaidi. Uso wako uko wapi e Bwana? Rikataramasika mashatarabakata robosikata ramakata rama liakataramasiki riko tororobosiki riko roboshata rabaskata ramakata manda rabasikata rabasikata. Mimi na moyo wako mtoto wa Mungu, mimi na moyo wako zaidi, mimi na moyo wako zaidi, mimi na moyo wako zaidi. Unaona uchungu, achilia yatoke. Unaona uchungu, unaona kama kifua kinataka kupasuka, endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu. Majibu ya maombi ya miaka 10 hayawezi kufanyika kwa maombi madogo, huwa yanafanyika kwa maombi makubwa. Mimina moyo wako zaidi, chimbua moyo wako, chimbua moyo wako. Kama kuna uchungu uachilie tu, uachilie tu, uachilie tu. Hatujui mzaburi, inawezekana alijichelewesha muda mrefu sana kulaumu watu, kulaumu watu waliomuumiza, lakini baadaye alipogundua kwamba majibu hayatoki kwa wanadamu bali yanatoka kwa Mungu, ndipo alipomimina moyo wake akasema, Bwana, leo tumalizane hapa hapa, leo tumalizane, leo tunamalizana na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Uko wapi e Bwana? Uko wapi e Mungu? Uko wapi e Mungu? Uko wapi e Mungu? Uko wapi e Mungu ambaye tunasikia shuhuda, tunasikia shuhuda kwa watu ukiwa umetenda. Je, ni wewe? Na kama ni wewe e Bwana, anza na mimi leo, anza na mimi leo, anza na mimi leo, anza na huyu anayesikia, anza na huyu msikilizaji, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti mwana Mungu aliye hai. Baba utendaye kwa haki, Baba uonaye kwa haki, inawezekana ni mimi nilipotea, inawezekana ni mimi nilipotea kwenye dhambi. Bwana, naomba unitazame kwa huruma, nitazame tu kwa huruma e Bwana, nitazame tu kwa huruma e Bwana. Najihisi kupotea, najihisi kupotea, najihisi kupotea. Nimekuja kwako e Bwana, nasalimisha nafsi yangu, nausalimisha moyo wangu e Bwana. Natamani kuanza kwa upya na wewe e Bwana. Dunia imenipiga e Bwana, wapo watu walioumiza moyo wangu, wapo watu waliolalua moyo wangu, wapo watu waliolalua moyo wangu. Likata ramasikata rapashata ramasaka. Kuna wakati najihisi kama naniadhibu e Mungu, najihisi kama umeniadhibu. Mzaburi anasema ghadhabu yako imenilemea, umenitesa kwa mawimbi yako makuu. Kuna wakati unajihisi umeadhibiwa na Mungu, mwambie tu Mungu anasikia. Mungu, ninaomba unisamehe. Kama ni adhabu sasa inatosha, nimetubu e Bwana. Kama ni adhabu sasa imetosha. Kama maisha ninayopitia ni adhabu, basi inatosha e Mungu, inatosha e Mungu, inatosha e Mungu. Nirehemu mimi e Bwana, nirehemu nipate amani e Bwana, nirehemu angalau nipate mpenyo e Bwana, nirehemu e Bwana, nihurumie e Bwana. Achilia huruma Mungu Baba, achilia huruma yako Mungu. Ninalia kwa ajili ya mtu mmoja, ninalia kwa ajili ya mtu mmoja, nalia kwa ajili ya nafsi, nafsi ambayo ipo kuzimu, nafsi ambayo iko kuzimu. Anasema wafu, je, utawafanyia miujiza? Au waliofariki watasimama na kuihimidi? Fadhila zako zitasimuliwa kaburini, au uaminifu wako katika uharibifu? Miujiza yako itajulikana gizani, au haki yako katika nchi ya usahaulifu? Ninatamka neno, haki yake ikajulikane hata huko huko gizani. Huko huko gizani nguvu ya Mungu inakufuata. Huko huko kwenye shimo ulikotupwa, haki ya Mungu inakufuata, nguvu ya Mungu inakufuata, nguvu ya Mungu inakufuata, nguvu ya Mungu inakufuata katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu inakufuata, nguvu ya Mungu inakufuata, Nguvu ya Mungu inakufuata, nguvu ya Mungu inakufuata, nguvu ya Mungu inakufuata. Huko huko kwa mganga alikokupeleka, nguvu ya Mungu inakufuata. Huko huko kwenye kaburi alikokuchimbia, nguvu ya Mungu inakufuata, nguvu ya Mungu inakufuata, nguvu ya Mungu inakufuata. Huko huko alikotamkia mabaya, nguvu ya Mungu inakufuata katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Rikaramasika mashata ramasika riko robosiki mobosikata rapashata ramasika rika ramasaka robo shata rama manda ramasika tata ramasaka. Kazana omba, kazana omba, kazana omba, kazana omba, nguvu ya Mungu inashuka. Amesikia, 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 amesikia katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amesikia na unatoka, na unatoka, na unatoka, na unatoka. Giza linaondoka mbele yako, giza linaondoka kwenye maisha yako, giza linaondoka kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu, yeye ni msikivu. Amesikia, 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 amesikia katika jina la Yesu Kristo. Kuna hali unazipitia hujiamini, umepoteza hata kujiamini, unajiona hata kichekesho mbele za watu. Mimina tu moyo wako, yupo Bwana anayesikia. Hauko peke yako, wapo waliopitia, lakini msaada wao huwa ni Mungu. Huwa uko peke yako Bwana, huwa tunapitia, lakini msaada wetu ni Mungu. Panapokulia tunaliaga machozi mbele za Mungu, panapokutoa jasho na kutoa kamasi huwa tunatoa mbele za Mungu. Hatutoaji kwa wanadamu. Wanadamu wataenda kusimulia, wanadamu wapo watakaotuona kichekesho. Tunatoaga kwa Mungu. Ni wakati wako e Bwana, ni wakati wako mtoto wa Mungu. Sema na Mungu, sema na Mungu, anayaondoa, anayaondoa, anayaondoa tena katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Rikaramasika ribobosakata rakataraba rapashataramasika riskataramasekete ribokotorobosika riskataramasika mashataramasika robokotorobosikata robo shata ramasaka katika jina la Yesu Kristo. Baba mwenye mamlaka anaachilia nguvu, anaachilia nguvu, anaachilia nguvu, ameachilia nguvu, ameachilia nguvu. Kama najisikia kuendelea kuomba hata wakati nakatisha hapa, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, omba tena na tena, omba tena na tena. Shida yako haitegemei tu muongozo nao kuongoza. Inawezekana najisikia mzigo zaidi wa kuomba, omba tu mtoto wa Mungu, omba zaidi na zaidi na zaidi. Msiba ulioko ndani ya moyo wako, maumivu yaliyoko ndani ya moyo wako, wewe unayajua. Bwana anakusikia, Bwana anakusikia, Bwana anakusikia, na nakutamkia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kama mtumishi nakutamkia, Bwana yuko pamoja na wewe, Bwana yuko pamoja na wewe wakati huu. Wewe omba tu, endelea kumimina moyo wako, Mungu yuko pamoja na wewe, anakusikia hapo hapo ulipo, katika kitanda chako, katika chumba chako, katika machozi unayolia. Inawezekana umejifungia mahali fulani, Bwana yuko hapo mahali, ameshuka, ameshuka, ameshuka. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Zawadi ya kwanza ni kukupa mzigo wa maombi. Yesu alipokuwa na uchungu, aliposema roho i radhi lakini moyo ni dhaifu, mwili ni dhaifu. Zawadi aliyopewa, Biblia inasema malaika alienda akampa nguvu. Maana yake alimpa nguvu ya kwenda kuomba. Alipoenda kuomba, jasho na la damu lilipotiririka wakati anaomba, ndipo alipopata nguvu ya kuinuka kwenda kupambana na changamoto. Bwana zawadi anayokupa ni nguvu ya kuomba. Pokea hii nguvu ya kuomba, pokea hii nguvu ya kuomba, tena na tena omba, tena na tena omba, kazana omba tu, omba tu, hata wakati namalizia, wewe omba tu. Hiyo nguvu ya kuomba ndiyo zawadi ya kwanza, ndiyo aliyopewa Yesu akiwa pale Getsemane, akapewa. Biblia inasema akamtuma malaika akamtia nguvu. Bwana ameshuka, amekutia nguvu. Hiyo nguvu ya kuomba ndiyo majibu yako yanapokwenda kupatikania. Karamasikata, endelea, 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 endelea tu mtoto wa Mungu, endelea tu mtoto wa Mungu. Mkono wa Bwana uko juu yako, mkono wa Bwana uko juu yako. Yes, yes. Robo sikata ramakata rabashata rapaskata ramasiki riko robosika robosikata ramakata mashata ramasika rikaramasika. Sante Mungu mwenye mamlaka, Ninalitukuza jina lako. Sante e Mungu, ninakutukuza, ninakusifu na kukuinua kwa ajili ya maisha ya huyu mtu ambaye anaipata audio hii, kwa sababu hutamwacha kama alivyo, bali utatenda mambo yaliyo makubwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Sante Mungu mwenye utukufu, ninakubariki na kukutukuza katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Amen.